Hello, my name is Momo and welcome to my makeup season. Today nitakwenda kufanya simple exclusive makeup. You wanna know naifanyaje? Check it out. Usitoke kwenye TV yako cause I'm going to do the best out of it. Let's go. Okay, so nitakwenda kuziweka nyusi vizuri, na kwa sababu nyusi zake ni kubwa sana, nitakwenda kuchukua wembe wangu kwa ajili ya kuzipunguza kidogo kwa umakini sana nisije nikamkata. Na huu wembe ni mpya kabisa, situmii wembe ambao ushatumika. Then nitakwenda kuchukua brush kwa ajili ya kunyoosha nyusi. Then nitakwenda kuchukua wanja kwa ajili ya kumchorea nyusi namna hiyo. Nitatumia wanja wa brown kama mnavyoona. Then nitakwenda kuchukua concealer na brush yake kwa ajili ya kuchonga wanja wangu ambao nimeshauchora mwanzo kama mnavyoona. Hiyo ni concealer na concealer brush. Then nitakwenda kuchukua brush yangu kwa ajili ya kuzinyoosha tena nyusi ili zikae katika wanja, zisitoke nje. Then nitakwenda kuchukua face primer kwa ajili ya kumpaka, na face primer kazi yake ni kuondoa mafuta mengi yaliyoko usoni. Kwa hiyo nikiwa nampaka hii ni inafanya uso uwe mkavu, uwe tayari kwa ajili ya kupaka foundation. Then nitakwenda kuchukua pamba yangu ambayo ilikuwa ndani ya Dettol, then nitakwenda kumpaka namna hiyo. After that nitakwenda kuchukua foundation na foundation brush ili kusawazia foundation yangu just like that, namna hiyo, na nahakikisha kwamba foundation yangu haitogusa wanja wangu nilioupaka. Nitasawazisha uso mzima. After that nitakwenda kuchukua my pre-concealer kwa ajili ya kupaka katikati ya pua, juu ya uso kidogo, kwenye mashavu na chini ya kidevu namna Hiyo, na nitakwenda kupaka kwenye ile concealer yangu niliyoipaka katika wanja namna hiyo, ili iwe rahisi ku remove concealer. Not forgetting hii ni pre-concealer. Na hiyo ni pre-concealer brush kama mnavyoona. Naisawazisha uso mzima. Nitarudia tena na pre-concealer kwa ajili ya kuondoa concealer niliyoipaka mwanzo. Na hiyo ni pre-concealer brush. Kama unavyoona concealer ya mwanzo imeondoka na imebaki pre-concealer kwa mbali. Then nitakwenda kuchukua my contour kwa ajili ya kupaka chini ya macho. Ni ya kuchonga uso, ila sitauchonga sana, nitauchonga tu kidogo kwa sababu this is my simple exclusive makeup. So nitachonga chini ya macho, na hiyo ni contour brush yangu. Nitahakikisha kwamba sitogusa pre-concealer niliyoipaka katikati ya pua. Nitapaka na pembeni, katikati ya mdomo ili iwe rahisi nikiwa nakwenda kupaka lipstick yangu. Then nitakwenda kuchukua concealer ambayo nitaipaka chini ya shavu. Nitaisawazisha opo yangu vizuri kabisa namna hiyo. Then nitakwenda kuchukua my eyeshadow na nitapaka kwanza concealer kidogo ili eyeshadow hiyo imetulia. Kama mnavyoona hapo, nimeanza na concealer naipaka katikati. It depends na mtu mwenyewe anavyotaka, ila kwangu mimi nimeona niweke concealer yangu katikati na sio jicho zima. Namna hiyo. Then leo nitakwenda kutumia eyeshadow ya pink. It's kind of maroon, so it's pink maroonish. Nitaipaka kwenye concealer, juu ya ile concealer katikati tu, because that's where I kept my concealer, na hapo ndo napotaka pink maroon yangu eyeshadow ionekane vizuri. So nitaipaka katikati tu juu ya ile concealer.
Then pembeni nitapaka silver eyeshadow.
It's your baby, it's your baby,
Paka just like that. Then nitakwenda kuchukua my powder and my powder brush kwa ajili ya kuweka eyeshadow iwe stable, isiwe imeshout sana. Just like that. So you can see ile eyeshadow ambayo ilikuwa imeshout sasa hivi imekuwa kinda dull. After that nitakwenda kuchukua my eyeliner, nitapaka chini ya jicho langu. Nitahakikisha kwamba haitogusa eyeshadow yangu. Then nitakwenda kuchukua contour tena kwa ajili ya kuweka eyeliner iwe stable, isiwe imepindapinda, ikae kwa line moja. Nitarudia tena kupaka eyeshadow yangu kwa sababu naona imekuwa dull sana, so nitairudia tena kidogo kama mnavyoona watazamaji wangu. Nairudia tena eyeshadow. After that nitachukua poda nitapaka chini ya ile eyeshadow ambayo ilimwagika mwagika. Then nitapaka contour tena katikati ya pua yake na chini ya macho ili ile eyeshadow pink isishout sana, so nitapaka tena contour kama hivyo.
it's your baby, it's your baby, it's your baby,
Nitarudia tena kupaka contour yangu kama mnavyoona watazamaji. Then nitarudia tena kupaka eyeliner mbele huku, sababu sikuanzia mbele mwanzo, nilianzia tu katikati ili nisawazishe line ya mwisho iweze kukaa vizuri. So sasa hivi ndo namalizia kupaka mwanzoni kiumakini kabisa, isije ikagusa eyeshadow namna hiyo, namna hiyo kama mnavyoona watazamaji wangu.
it's your baby, it's your baby, it's your baby, it's your baby,
Then nitakwenda kuchukua mascara kwa ajili ya kuchana kope zake na kuzifanya ziwe zimekuwa ndefu na zimenyooka.
it's your baby, it's your baby, it's your baby,
Then nitakwenda kuchukua my powder kwa ajili ya kuondoa ile contour.
It's your baby, it's your baby, it's your baby,
Just like that. Poda yangu sasa hivi nasawazisha. Then nitakwenda kuchukua wanja kwa ajili ya paka chini ya macho.
it's your baby, it's your baby,
Tukumbuke kwamba eyeliner sio ya kupakia chini ya macho. After that nitakwenda kuchukua contour kwa ajili ya kuweka ule wanja wangu wa chini ukae vizuri kabisa. Namna hiyo.
it's your baby, it's your baby, it's your baby,
Nitachukua tena mascara kwa ajili ya kupaka kope zake za chini kwa utaratibu, usije ukamtoboa macho. Then nitakwenda kuchukua brush yangu kwa ajili ya kusawazisha ile pre-concealer niliyoipaka mwanzo
it's your baby, it's your baby, it's your baby,
kwa umakini kabisa, kama mnavyoona ninavyofanya, nisije nikaharibu ule wanja wangu.
it's your baby, it's your baby,
Nitachukua tena powder yangu kwa ajili ya kusawazisha ile pre-concealer isiyo imeshout sana, namna hiyo, namna hiyo.
it's your baby, it's your baby, it's your baby, it's your baby,
So nitasawazisha powder pia ikae vizuri na kuhakikisha naondoa zile contour za pembeni kama mnavyoona. So as you can see, nimesawazisha uso umekaa vizuri kabisa na zile contour tena hazionekani.
it's your baby, it's your baby, it's your baby, it's your baby,
Then ile contour ambayo nilipaka katikati ya pua yake nitakwenda kuisawazisha na powder, Milani powder, namna hiyo. After that nitakwenda kumpaka lipstick. Hii aina ya lipstick inaitwa ombre lipstick. So nitakwenda kumpaka namna hiyo.
it's your baby, it's your baby,
Ombre lipstick ni lipstick ambazo zinatumika za aina mbili, ndo zinaitwa ombre lipstick. Namna hiyo
It's your baby, it's your baby, it's
ninampaka kwa kutumia lipstick brush.
your baby, it's your baby, it's your baby, it's your baby,
After that nitakwenda kuchukua concealer brush kwa ajili ya kuchonga mdomo. Namna hiyo ninauchonga mdomo.
it's your baby, it's your baby,
Nikishamaliza kumchonga mdomo, nitachukua powder kwa ajili ya kutoa ile concealer ambayo inaonekana, ambayo ina shout sana, na hiyo ni powder brush. Na hii powder ni kwa ajili ya lips tu. So kama mnavyoona, hiyo ni powder brush kwa ajili ya kutoa ile concealer ambayo imeshout sana. Na baada ya hapo nitakwenda kuchukua highlighter kwa ajili ya kupaka katikati ya lips zake. Kama unavyoona ni highlighter hiyo nimempaka katikati namna hiyo. Nitakwenda kumalizia na spray, na kazi ya makeup spray ni kufanya spray itulie kabisa. Kama mnavyoona nimemaliza and she looks gorgeous. Makeup by Momo.
it's your baby, it's your baby, it's your baby, it's your baby,
Okay, so I hope wote mlikipenda kipindi changu cha Simple Exclusive Makeup by me. You can call me Momo. I did the best out of it from me, myself, and I hope wote mmekipenda kipindi hiki. Stay tuned muda kama huu Ijumaa saa 7:30 mchana kwenye channel yako ya GeorDavie. Ukitaka kunitafuta au ukitaka kujua napatikana wapi, unaweza kunitafuta Instagram named_Momo. Nitarudia tena kwa wewe ambaye najua unaiandika sasa hivi, named_Momo. Leo nitakwenda kutoa swali kwa ajili yako wewe mtazamaji, ambapo atakayeshinda yeyote nitakwenda kumake up katika kipindi changu kijacho. Swali langu ni hili: kwa nini nafunika mdomo wangu nikiwa naanza kumake up mtu? Okay, na kwenye swali nililouliza kwamba kwa nini nafunika mdomo wangu wakati napaka makeup, unaweza kunijibu kupitia jina langu la Instagram, utani DM Na jina langu ni named_Momo. Named_Momo. Wengine mnajiuliza underscore ni nini? Underscore ni kile kidash kidogo ndo underscore. Kwa hiyo ukishanijibu kupitia Instagram DM, nitajua kwamba wewe umepata au hujapata, na nitakujibu through DM ili ujue kama umeshinda au umekosa. Okay, I love you all. Bye.